Hawaoni mwezi, hawaoni nyota, ni tufani tu imefurika, ni tufani na inaipeperusha meli kama ipendavyo. Watu wakaanza kutupa mizigo yao baharini. Waliokuwa wafanya biashara wametoka kuchukua mizigo, wakaanza kuzitupa baharini. Waliokuwa na magari wakasukumia baharini. Kila mmoja akatupa kitu alichonacho kujaribu kuweza kuokoa maisha yake. Biblia yangu inaniambia siku moja Mtume Paulo katikati ya hizi siku 14 za mahangaiko na mateso, Mtume Paulo akasimama akawaambia, ndugu zangu, iweni na moyo mkuu. Mungu yule tunayemwabudu amenitokea usiku wa leo, ameniambia hatapotea hata mmoja katika watu tulioko hapa, lakini ni lazima munisikilize. Akasema kama mungelinisikiliza siku ile ya kwanza nilipoambia tusiondoke, mungelikubali tukaacha kuondoka, tusingelipata hii hasara yote. Lakini hasara hii imetupata kwa sababu hamkusikiliza. Tuliamua kufanya maamuzi ya kuwasha merikebu na kuondoka. Hatukuondoka pamoja na Yesu Kristo. Ndio maana mambo haya yametokea. Basi anasema sasa nisikilizeni, chukueni chakula mule, asitoke hata mmoja kwenye hii merikebu, tuendelee kuwepo hapa ili Yesu Kristo aweze kutuponya. Nataka nikwambie kupitia ujumbe huu kwamba safari za maisha yetu tunahakikishiwa usalama tukiwa na Yesu Kristo, lakini tukijitaka kujifanya sisi wajanja, twende kivyetu vyetu, nataka nikwambie hakuna matumaini, hakuna uzima, hakuna ushindi kwenye chochote tunachokifanya nje ya Yesu Kristo. Tunapoyajenga matumaini yetu nje ya Yesu Kristo, hakuna faraja huko, hakuna amani, hakuna burudani kwenye vitu ambavyo Mungu amevikataza, lakini uzima na matumaini viko kutembea pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo akawaambia, Mungu yule ninayemwabudu amenitokea, ameniambia tukae ndani ya merikebu hii, hakuna hata mmoja ambaye atapatikana na madhara. Walikuwepo mabaharia, Biblia ambayo inasema walitaka kutoroka, kuondoka, waitelekeze merikebu, lakini kwa vile walikuwa wamesafiri pamoja na mtumishi wa Mungu, usalama wao ukawa unapatikana kwa sababu wamesafiri pamoja na mtu aliye na Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia habari za Yona alipokataa kwenda Tarshishi, kwenda Ninawi, akakimbilia Tarshishi. Umesikia habari kilichotokea? Kwa sababu ametembea na mtu ambaye amegombana na Mungu. Unapotembea na mtu ambaye amegombana na Mungu kwenye safari yako, nataka nikwambie hakuna uzima, tangulia mauti. Lakini walipomkamata Yona wakamtupa baharini, matokeo yake wanapata uzima, baridi na zoruba zinatulia. Hao wanafunzi walipotembea pamoja na Yesu Kristo, walipomwamsha Yesu Kristo, zoruba na ghasia zilizokuwa baharini zikawa zimetulia. Tunaona hawa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 27 ambao walikuwa wanasafiri. Kilichowasaidia ni kwamba walikuwa wanasafiri pamoja na mtu ambaye ana Mungu ndani. Walikuwa wanasafiri pamoja na Mtume Paulo ambaye alikuwa na Yesu Kristo ndani yake. Fikiria merikebu zingine ambazo zilisafiri siku hiyo zikakutana na dhoruba na hazina Paulo ndani, hazina Mungu wa Paulo ndani. Bila shaka walishia kuangamia, walishia baharini, walitupa mizigo yao, merikebu zilivunjika, vitu vikasambaratika, vikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu hawakusafiri pamoja na Yesu Kristo. Ndugu yangu, asubuhi ya leo, hebu hakikisha Yesu Kristo anahusika kwenye kila mambo yako. Safari ya kibiashara, kama unaanzisha biashara, anzisha pamoja na Yesu Kristo. Kama unaanzisha huduma, anzisha pamoja na Yesu Kristo. Kama unasafiri, safiri pamoja na Yesu Kristo. Kila jambo unalolitenda, usalama wako ni kuwa na Yesu Kristo. Hakuna usalama nje ya Yesu. Shetani ni muongo na ni mdanganyifu, anaweza kujaribu kukuonyesha usalama wa muda, kukuonyesha uzima wa muda, anaweza kukuletea amani ya muda, lakini sio ya kudumu. Amani ya kudumu inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Uzima wa kudumu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Faraja ya kudumu inapatikana ndani ya Yesu Kristo.
Uzima. Wengine